Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie Bwana, mimi nipungue. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Wewe uongezeke. Mimi nipungue. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Wewe uongezeke.
Mwambie tena Bwana, mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Wewe uongezeke.
Wewe uongezeke.
Mwambie tena Bwana, mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Wewe uongezeke.
Wewe uongezeke.
Mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Wewe
uongezeke.
Uongezeke.
Uongezeke Yesu,
Uongezeke.
Uongezeke sana.
Mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Uongezeke.
Wewe uongezeke.
Uongezeke.
Uongezeke Yesu,
Uongezeke sana. Uongezeke sana. Nipungue.
Mimi nipungue,
Uongezeke.
Wewe
Bwana, uongezeke.
Uongezeke Yesu,
Uongezeke sana.
Uongezeke sana.
Mimi nipungue.
Nipungue,
Wewe
Wewe
Bwana uongezeke.
Uongezeke Yesu,
Uongezeke.
Uongezeke sana.
Bwana nipungue, mimi nipungue.
Nipungue,
Bwana uongezeke.
Wewe uongezeke.
Uongezeke.
Uongezeke
Yesu.
Uongezeke sana.
Nipungue.
Mimi nipungue,
Uongezeke.
Wewe uongezeke.
Uongezeke.
Uongezeke Yesu,
Uongezeke.
Uongezeke sana.
Nipungue.
Mimi nipungue,
Uongezeke.
Wewe uongezeke.
Bwana Yesu, asante sana, asante kwa ajili ya siku hii ya 8, asante kwa ajili ya mafuta mabichi.
Sana tupe muda e Bwana wa kuzipazisha sauti zetu kwako katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatiisha kila mamlaka za giza, falme za kuzimu, kila upinzani ambao e Bwana unafunika anga hili na ardhi hii, tunautiisha katika jina na damu ya Yesu Kristo. Kila jina e Bwana litapiga goti kwako, kila ulimi utakiri ya kwamba wewe ni Bwana, na hivyo ndivyo ulivyo, na mioyo yetu inaamini sana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu tufundishe, nasi tuko tayari kusikia. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya 8, karibu siku yetu ya 8 ya mafundisho na maombi ya mfungo wa siku 40. Leo ni siku ya 8. Kama hesabu nilizofundishwa ziko sawa sawa, tumetembea leo itakuwa 20% ya safari yetu. Tutakuwa tumetembea 20% ya safari yetu. Kwa hiyo tunapiga hatua, tunamwamini Mungu sana kutufikisha salama. Na tunaendelea na mafundisho. Leo tufanye tena mafundisho kwa dakika kadhaa na tuwe na muda wa kuomba. Tumalize mapema kidogo ili kupisha mkesha ambao utaanza leo saa 3 usiku. Tafadhali pata muda wa kuja kuomba zaidi. Tunakuwa na ajenda nyingi sana tayari sasa. Kama leo ni siku ya 8, tuna ajenda nyingi za kusogeza. Kwa hiyo tutumie nafasi ya mkesha wa leo pia kuja mbele za Mungu kwa kuomba na kusogeza haja zetu kwa Bwana. Na kesho tutaendelea na somo letu la Roho Mtakatifu, na tutakuwa na maombi ya kuombeana nguvu za Roho Mtakatifu na kuhuisha karama za Roho Mtakatifu. Alafu baada ya hapo tutaanza kwenda ndani kidogo sasa kutazama Ibilisi, utendaji kazi wake, mbinu anazotumia na namna ya kuhangaika nazo kwenye maombi. Kwa hiyo tutatembea kwenye maombi hayo nafikiri kwa siku nyingine zitakazokuwa zimebaki 30 za mfungo wetu. Tutakuwa tunafundishana mambo ya ndani kidogo ambayo ni adhimu kwa makanisa yetu na hasa kanisa la Kristo kufundishana, lakini Mungu ananipa kufundisha saizi. Kwa hiyo nitaenda ndani kidogo, ndani ndani, tutakuwa tunajifunza kitu kimoja, vitu viwili, tunafanya maombi. Tunajifunza kitu kimoja, vitu viwili, tunafanya maombi, kitu kimoja mpaka siku 40 ziishe. Tutakuwa tumejifunza mambo mengi sana, na uhakika yatakuwa yamekupa ujasiri sana wa kusimama kwenye maisha ya kiroho na kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliendelea na somo letu la Roho Mtakatifu tukiangalia aina 4 za lugha. Tukasema kulingana na Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza wa pili, Korintho sura ya 14, kuna aina 4 za lugha. Unaweza kupewa kunena kwa lugha ya malaika ambayo ni lugha ya mbinguni, haitambulikani. Unaweza kupewa kwa lugha za wanadamu, nayo ikawa ni lugha ambayo haitambulikani kwako kwa sababu sio lugha yako ya kuzaliwa na pengine huielewi, lakini ni lugha ya binadamu. Na nataka nikwambie kuna lugha nyingi sana. Yaani kuna lugha ukizisikia utashangaa, lakini watu wanaongea na waelewana. Wangapi washasikia Wahadzabe wakiongea? Washasikia Wahadzabe? Wahadzabe wanapatikana wapi? Wanapatikana Manyara huko, sio? Kitu kama hicho. Ulishasikia wakiongea? Wanaongea utafikiri sio wanafanyaje, lakini wanaongea. Kwa hiyo ukimwona mtu anasali hivyo usione kachanganyikiwa. Ikija hiyo wewe tembea nayo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna nyingi, kuna lugha nyingi sana mpaka utashangaa kwamba hii nayo ni lugha. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa lugha ya wanadamu ukaongea. Nikwambia nijaribu kujifunza Kichina kipindi fulani nikaacha kwa sababu ya muda of course, lakini nikaenda kama siku 3 darasani pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, wana center yao inaitwa Confucius Center. Nikaenda kama siku 3 kujifunza Kichina, lakini ukiangalia lugha unafundishwa kama unaimba, yani ina harmony. Kama unaimba. Neno mama linatamkwa kama mara 3 hivi. Ukisema mama ina maana yake, ukisema mama ina maana yake, mama nayo ina maana yake. Kwa hiyo unaona kila kitu inategemea umelitamkaje. Unajikuta kuna mambo mengi. Nikaona hii shughuli pevu, hii shughuli Hii pevu, lakini wanaongea na flesh. Ukikuta wanaongea wengine kabila zao, lugha zao, kama wanafokeana hivi, lakini ndio wanaongea na flesh. Kwa hiyo unaweza ukapewa lugha za wanadamu kabisa, lakini unaweza ukapewa mchanganyiko wa lugha za malaika na lugha za wanadamu, kwa hiyo ukapewa kufasiri. Unaweza ukapewa mchanganyiko wa lugha za wanadamu usioijua na ukapewa lugha ya wanadamu kwa kufasiri. Na tukasema ile lugha ya malaika au lugha za wanadamu usioijua zinaweza zikatumika kujenga nafsi yako ukiwa unaongea mambo ya siri na Mungu, kwa sababu haujui. Biblia inasema hujui unachoongea na wala akili yako haina matunda, hauelewi na wala wanaosikia hawaelewi. Lakini zile ambazo unapewa kufasiri, lugha sahihi inaitwa ni kuhutubu. Kuhutubu, kwa hiyo unapewa kunena kwa lugha labda isiyojulikana, unapewa na kuongea kwa lugha inayojulikana ili kufasiri, hiyo inaitwa ni kuhutubu. Lengo ya zile la kwanza. Mbili ni kujenga nafsi yako. Lengo ya hizi mbili za pili ni kujenga kanisa. Alafu tulianza kuangalia faida za karama ya kunena kwa lugha, na jana tuliangalia faida sita. Moja, tukasema ya kunena kwa lugha kunakupa kuongea na Mungu moja kwa moja. Mbili, tukasema kunena kwa lugha kunakupa kuongea mambo ya siri ya moyo wako na Mungu moja kwa moja pia. Tatu, tukasema kunena kwa lugha kunakupa kuongea na Mungu kwa njia ambayo nguvu za giza haziwezi kujua wala kuzuia. Nguvu za giza haziwezi kujua wala kuzuia. Nataka nikuhakikishie kuna maombi mengi sana ambayo yanaombwa na ibilisi anayazuia, hayafiki. Unafikiri Mungu amesikia, kumbe hata hayajafika, yamezuiwa angani, yamezuiwa angani. Utakavyoenda kwenda ndani, utaanza kuona utendaji wa shetani anatenda kazi kama vile mfumo wa kimungu unavyofanya kazi, amekopi. Kwa hiyo shetani pia ana utatu wake. Sisi tuna utatu mtakatifu, yeye tunaweza kuita ana utatu wake mchafu, japo na yeye anaona kama ni mtakatifu. Kwa hiyo ule utatu unamsaidia kutawala kwenye hii dunia. Kwenye anga yuko mtu anaitwa Malkia wa mbinguni, anatawala kwenye anga. Kwenye ardhi yuko nabii wa uongo, anatawala kwenye ardhi. Chini kuzimu, kwenye makusanyiko ya maji na baharini yuko mpinga Kristo, naye anatawala, wote wakiwa chini ya shetani, wote wakiwa chini ya shetani. Na hawa wanafanya kazi hiyo hiyo. Mkuu wa anga anafanya kazi ile ile ambayo uliona akifanya kipindi cha kina Danieli, malkia wa mbinguni. Efeso ameita mkuu wa uwezo wa anga, anazuia maombi ambayo unaomba yasipenye kufika kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anashuhudia, na nafikiri ni sahihi sana, nime experience hicho kitu mara kadhaa. Ukipanda ndege hasa zile za masafa marefu, unapanda ndege kwa mfano, nimewahi kusafiri na KLM, unaenda Marekani, unakaa hewani masaa labda 12. Yaani unakaa ukiruka hapa unatua Kilimanjaro, ukiruka Kilimanjaro mnakaa hewani masaa kama 12 ili kwenda kuconnect ndege nyingine 12 labda hivi. Kwa hiyo unajikuta umekaa labda masaa 24. Ndege inayokaa masaa 12 hewani inaenda juu sana kuliko hii ambayo inaenda labda hapa Dodoma au sehemu nyingine, inapaa juu sana. Mtu mmoja anashuhudia, wakati anashuhudia nikaona ni kweli na mimi nimepitia hicho kipindi. Akawa anasema nilikuja kugundua ni rahisi sana. Sasa yeye alikuwa anaeleza hajui, lakini mimi kwa ufahamu ulionao nikaelewa nini anaongea. Anasema nilikuja kugundua ni rahisi sana ukiwa kule juu ndege ikiwa imetulia unaomba kirahisi mno kuliko ukiwa huku chini. Kwa hiyo akawa anasema nashangaa, yani mtumishi, nikiruka kule juu tukikaa kule ndege imetulia nasali kweli kweli, ila nikiwa hapa chini ngumu, nasinzia tu. Kwa nini? Kwa sababu anga, niliwahi kufundisha mbingu ziko tatu. Kuna mbingu tatu. Mbingu ya tatu ni kiti cha enzi cha Mungu. Lakini mbingu ya kwanza ni hii tunayoitazama, ni mpaka wa kiutawala wa kwetu wanadamu. Mbingu ya pili ni makazi ya nguvu za giza. Mkuu wa uweza wa anga anakaa kwenye mbingu ya pili. Kwa hiyo kama ndege ikiweza kuruka zaidi ya mbingu ya pili, maana yake imeenda juu ya eneo lake la utawala, hawezi kukupinga. Kwa hiyo upinzani unakuwa ni mdogo kwa sababu umeruka juu ya eneo lake la utawala. Hawezi kwenda mbingu ya tatu, na hakuna ndege anaweza kwenda mbingu ya tatu, lakini kuna kiwango ambacho resistance, ule upinzani unakuwa umepungua kwa sababu hayuko kukupinga huko juu. Natulia, tulia kabisa.
Na mimi nime experience hicho mara kadhaa nikisafiri, nikisema sasa naanza kuomba, unaweza ukashangaa kwenye ndege ya ndefu namna hiyo unaomba masaa mengi sana, mengi mno, na unasikia furaha kuomba. Kumbe umeenda juu zaidi ya kiwango ambacho kuna upinzani ule wa kawaida. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza na namna ya kuhangaika nayo. Lakini nilikuwa nataka kusema ni kwamba faida ya tatu, kuongea na Mungu kwa moja kwa moja kwa njia ambayo nguvu za giza haziwezi kuzuia. Kwa hiyo kuna kiwango cha maombi na kuna nguvu za giza ambazo zinazuia maombi yetu kabisa. Danieli ametupa huo mfano na mifano mingine mingi nitakupatia. Jambo zuri ni kwamba wao wana mkuu wa giza wa anga na sisi tuna wakuu wa mbele. Biblia inasema huyo mkuu wa mbele Mikaeli aliitwa kwenye Danieli mkuu wa mbele. Huyo mkuu wa mbele Mikaeli akaja kunisaidia. Kwa hiyo tujifunze jinsi ya kutumia hawa wakuu na kutembea kwenye hiyo dimension. Tutaanza nafikiri Jumatatu. Faida ya nne, kujijenga nafsi yako. Biblia inasema anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake, bali anayehutubu anajenga kanisa. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20 nilikusomea, kiomba katika roho unajijenga nafsi. Na nikakwambia nitakwambia nafikiri kesho tofauti kati ya kuomba kwa roho na kuomba katika roho. Faida ya tano tulisema kulijenga kanisa. Kulijenga kanisa hasa pale unapohutubu, unapotoa unabii, unapotabiri au unaponena na kufasiri, unalijenga kanisa. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4. Faida ya sita tulisema furaha, pumziko na burudiko la moyo. Unapata furaha, pumziko na burudiko la moyo. Isaya sura ya 28 mstari wa 9 hadi wa 13. Na tukasema hiki ni kiwango cha juu sana cha kuomba ambacho unatakiwa kujizoeza. Na moja ya kitu wa Efeso 5:18 anatuambia wimbo unaweza ukazaliwa ndani yako. Pia pamoja na Wakorintho wa kwanza 14:15, Mungu anaweka bubujiko la wimbo, ukiimba rohoni kwa nyimbo za rohoni na kumshangilia Bwana katika roho. Faida ya saba ambayo tunaendelea nayo leo, fanye kama faida 10 au 11 alafu tusali ili tumalize mapema kidogo leo kwa ajili ya mkesha. Lakini faida ya saba ambayo unaiona ya karama ya kunena kwa lugha, unambariki Mungu. Kunena kwa lugha inakupa fursa ya kumbariki Mungu na kumshukuru Mungu wakati wote. Inakupa fursa ya kumbariki Mungu na kumshukuru Mungu wakati wote. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 19, kumbariki na kumshukuru Mungu wakati wote, wakati wote, muda wote. Wakorintho wa kwanza 14 16 hadi 19, Biblia inasema kwa maana wewe ukibariki kwa roho. Angalia, ukibariki kwa roho, maana yake ni kwa kunena kwa roho. Yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje amina? Alafu angalia neno la pili, baada ya kushukuru kwako, ikiwa hajui usemayo. Neno la msingi kwa roho na hajui usemayo. Maana yake hapa unanena kwa lugha. Unanena kwa lugha ya malaika au lugha ya wanadamu ambayo haifahamiki. Kwa sababu unanena kwa lugha ya malaika ya wanadamu ambayo haifahamiki, unatumia aina za lugha ambayo hapa Biblia imesema mjinga. Mjinga ni mtu asiyejua. Mjinga ni mtu asiyejua kitu, hajui hiyo lugha, anasema ataitikaje amina? Kwa hiyo hawezi, kwa sababu unanena kwa lugha, unatumia lugha asiyojua, pengine na wewe mwenyewe usiyojua. Lakini anasema kwa kufanya hivyo umepata nafasi ya kumshukuru na kumbariki. Ikiwa wewe ukibariki kwa roho na kushukuru kwako. Kwa hiyo unapata nafasi ya kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja: kumbariki Mungu na kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Ni nafasi ambayo unapata kama ukiomba kwa kunena kwa lugha. Mstari unaoendelea 17, maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha. Kwa hiyo umeona alichokuwa anakizungumza pia anatafsiria ya kwamba alikuwa anaongelea habari ya kunena kwa lugha, kunena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, maana yake ni kwa lugha unayoifahamu, nipate kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Nataka uone jambo jingine la msingi hapa Paulo anaosisitiza, na kwamba kuna kiwango cha kunena kwa lugha ambacho alisema akili zako hazina matunda, hakifahamu. Hapa anasema ninaweza nikanena kwa maneno matano kwa akili, maana yake kwa kufahamu ninachoongea, kuliko ninene maneno 10,000 kwa lugha. Maana yake ukinena kwa lugha hasa ya malaika au ya binadamu ambayo sio ya kwako, hauelewi. Paulo ndicho anachosema, nikinena maneno 10,000 kwa lugha sielewi ninachonena, sitajua ninachoongea, lakini roho yangu inaongea na Mungu moja kwa moja na zile faida nyingine. Sasa anasema inapokuja kwa kanisa, kuliko nifanye hivyo, bora niongee maneno matano ambayo najua ninachoongea, kwa sababu kuna jambo nataka kuli-address, nataka kuihutubia kanisa ili watu wapate kujengwa. Nitasisitiza tena kesho ya kwamba kuna kiwango na kawaida kunena kwa lugha, usihangaike kutaka kuelewa unasali nini, kwa sababu it is never meant to be so. Haipo hivyo na wala haitakuja kuwa hivyo, labda Mungu akiamua. Ikiwa ya kwamba kuna kitu kinatakiwa kueleweka, Mungu anakupa kufasiri, Mungu atakupa kufasiri. Lakini as a basic rule, as a principle, kama sheria ya msingi, kunena kwa lugha, usihangaike kutaka kujua maana. Weka imani yako kwa Mungu ya kwamba kile alichokupa ndicho ambacho roho yako inaachilia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniuliza kwa nini, hata mimi sijui. Mungu amechagua iwe hivyo, lakini kwa mambo kadha wa kadha ambayo tunayaona, na ni moja ya njia ya kuachilia imani yako kwa Mungu. Ukishaanza kuona unatafuta kujua ni nini unaomba, au unataka kujua unachoomba ndio uombe, maana yake kuna kiwango umemzuia Mungu kukusaidia. Kwa hiyo unatakiwa ufungue imani yako kwamba Mungu anaweza kukusaidia mahitaji yako, na kunena kwa lugha ni moja ya njia ya kukusaidia. Faida ya nane ya kunena kwa lugha unaiona, wanapata nafasi ya kumbariki Mungu maradufu, kumbariki Mungu maradufu au mara mbili. Maradufu maana yake mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu hii ni njia pekee ya kuomba ambayo inakupa kuomba kwa roho na kuomba kwa akili au kwa nafsi. Hii ni njia pekee ambayo inakupa kuomba kwa roho na kuomba kwa nafsi au kuomba kwa akili. Kwa roho maana yake kwa utu wa ndani, kwa utu wa ndani. Ule mstari wa 16 ambao tumeusoma unasema, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, kwa roho. Baada ya kushukuru kwako ikiwa amini, mjinga atakiaje amina baada ya kushukuru kwako ikiwa hajui. Alafu anapoendelea kusema mstari wa 18, mstari wa 19, lakini kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili. Kwa unaona kuna kunena kwa roho na kunena kwa akili, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000. Kwa hiyo ukiendelea kusoma mistari mingine anasema nitanena kwa akili, nitanena kwa roho, nitanena kwa akili, nitanena kwa roho pia. Kwa nini? Maana yake kuna aina mbili za maombi ambayo unayafanya au viwango viwili vya maombi ambayo unavifanya ambavyo vinakupa nafasi ya kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Nakupa nafasi ya kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja au kufanya jambo lile lile mara mbili. Kwa mfano hapa anazungumzia kubariki na kumshukuru Mungu kwa akili na kumbariki na kumshukuru Mungu kwa roho. Vyote vinaweza vikafanyika kwa wakati mmoja. Mstari wa 19 anasema napenda kunena maneno matano kwa akili nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Kwa hiyo anaweza akafanya vyote kwa wakati mmoja. Unaweza ukaomba kwa akili na unaweza ukaomba kwa roho kwa wakati mmoja. Na hapa maana yake anazungumzia kumbariki na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo karama hii inaweza kukupa, karama ya kunena kwa lugha inakupa nafasi ya kumshukuru Mungu au ya kumbariki Mungu au hata ya kuomba maombi yako mara mbili kwa wakati mmoja. Wakati unanena kwa lugha, akili yako pia usiache ikakaa idle, ukakaa haina kazi ya kufanya. Ipe kazi ya kufanya. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi una ajenda ambayo unapeleka kwa Mungu kwa maombi. Ukishakuwa na ajenda, unajua unachotaka kuombea. Ukishajua unachotaka kuombea, maana yake unaomba kwa akili. Kwa hiyo endelea na huko kuomba kwa akili. Kunena kwa lugha kukija, na kushauri usiache kuomba kwa akili. Watu wengi huwa wananiuliza swali, inakuwaje unanena kwa lugha afu huku unawaza kitu kingine? Kwa sababu sio akili yako inayotumika, ni roho inayotumika. Akili isipotumika inapata nafasi ya kuwaza vitu vingine, kwa sababu roho ndio inatumika. Kwa hiyo Unachotakiwa kufanya nini? Ukiona unanena kwa lugha ni fursa Mungu amekupa ya kufanya jambo lile lile mara mbili. Endelea kunena kwa lugha, iruhusu akili yako pia nayo iendelee kuomba. Kwa hiyo nayo endelee kuomba. Kama ni mistari, iendelee kuitafakari na kuisema wakati unaomba. Akili yako iseme mistari, akili yako itamkie kile unachotaka, akili itamke huku roho ikiendelea kuomba. Sasa hauna control ya roho. Roho ikianza kuomba hauna control nayo, iache itembee inavyotaka. Wewe endelea kushandalize unavyoshandalize, lakini ipe akili kazi ya kufanya. Kama una mistari ya kusimamia, endelea kuisema, endelea kuitoa, endelea kuitamka, endelea hivyo, endelea kutafakari, endelea, endelea. Mungu amekupa nafasi ya kufanya jambo jingine kwa wakati mmoja. Mara nyingi, kwa mfano mimi inatokea na kuwa nasoma Biblia, labda naamua kwamba hili lisaa 1.5 au masaa 2 nitasoma Biblia, au haya masaa 6 nasoma Biblia. Nikimaliza nitaanza kuomba labda masaa 6 mengine au 4 au 3. Au haya masaa 2 nitasoma Biblia, masaa 3 nitaomba. Au masaa 3 nitasoma Biblia, masaa 2 nitaomba, na masaa 5 nimepanga muda. Kwa hiyo naanza kusoma Biblia, nasoma labda lisaa masaa 2, nasikia ndani kuomba. Nasikia ndani kabisa kuomba. Au unasoma mstari ambao una activate, unasoma mstari ambao unahuisha kuomba ndani. Wakati unatafakari unashangaa umeanza kuomba. Au unamshukuru Mungu kwa ule ufunuo. Mimi nasoma Biblia mara nyingi naona kitu, nasema mara nyingi hapa, nashangaa kwamba hiki kumbe kiko kwenye Biblia. Kwa hiyo naweza kama nimekaa nikasimama nikawa naangalia, afu nikikielewa nafurahi, naanza kucheka, yani nafurahi. Kwa hiyo nasoma naangalia tafsiri nyingine, na katika kule kufurahi namshukuru Mungu. Nikimshukuru Mungu mara nyingi inatokea unakuta nimeanza kunena kwa lugha. Nikinena kwa lugha, nikitaka kujizuia naona ile flow inaendelea na iacha. Kwa hiyo mara nyingi naweza nikaendelea kunena kwa lugha at the same time nasoma Biblia yangu. Nanena kabisa huku nasoma, nanena huku naweza nikakaa hivyo hata lisau masaa 2. Akili imeconcentrate kwenye kile ninachokisoma na naendelea kusoma na naandika notes huku naendelea kuomba. Kwa hiyo ni fursa Mungu amekupa kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inafundisha kuomba bila kukoma. Wakati wote tuombe, wakati wote tuombe, wakati wote tuombe. Sijafika hicho kiwango, lakini namwamini Mungu siku moja nitafika. Lakini nimeshasikia watumishi fulani, shuhuda za watumishi kadhaa, ukiwauliza unaomba masaa mangapi kwa siku, wanakwambia hata sihesabu, kwa sababu muda wote naomba, muda wote mimi naomba. Akiwa kwenye gari anaomba, akiwa amekaa anaomba, kila anapokuwa anaomba. Kinachomsaidia kufanya hivyo nini? Kunena kwa lugha, sababu ni lugha pekee ambayo jirani yako hataelewa unafanya, hata kusikia lakini hataelewa unachoongea. Kwa hiyo inakupa nafasi ya kuendelea kuomba hata katikati ya watu. Mtumishi mwingine akawa ananisimulia, alienda kumuona mmoja ya watumishi wakubwa nchi hii, akaenda kumuona, kumtembelea, alikuwa na mambo yake anataka kuongea naye, akapata fursa. Anasema nilishangaa sana, ni story ya kweli kabisa. Anasema nilishangaa nilivyofika, yeye anamuita mwamba. Nilivyofika kwa yule mwamba anasali muda wote. Akikukaribisha nyumbani, mkifika mkakaa, yeye anaendelea kusali, ananena kwa lugha. Anakusikiliza lakini ananena kwa lugha. Hivi kabisa kwa kuongea, ananena, ananena, anakusikiliza. Anasema atanyamaza akitaka kukujibu. Akitaka kukujibu ulichoongea ananyamaza, anakujibu. Akishakujibu wewe ukianza kuongea yeye anaendelea kunena. Unakaa kachanganyikiwa hivi. Lakini kuna kiwango ukifika bila kufanya hivyo hautoboi. Hautoboi nakwambia. Kwa hiyo kuna kiwango kikifika, kuomba ni lifestyle. Na ili iwe lifestyle lazima uruhusu moyo na roho yako iendelee kuomba wakati akili yako ikifanya vitu vingine. Haleluya. Haleluya. Tungeweza kufika hicho kiwango, nakwambia tungekuwa na maisha ya ushindi sana. Wengi sana wamezuiwa maisha yao kwa sababu wanafanya mitihani kimazoea. Kwa mfano, mtu anaumwa kwenye mtihani, mtu anapata kiwewe kwenye mtihani, mtu haoni mitihani maandishi, mtu ana changamoto nyingi kwa mfano kwenye mtihani. Kama huyu mtu angejifunza kusali muda wote, angejifunza kufanya mtihani huku ananena kwa lugha. Mimi nimefanya mara nyingi, nikishashika pepa yangu namshukuru Mungu, naanza kunena kwa lugha na nafanya mtihani. Akili inafikiri, kunena kwa lugha kunaendelea kutamka. Sitoi sauti kwa sababu utasumbua watu, lakini ndani na flow mara nyingi. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo la ajabu sana.
Lingeweza kutokea kwenye maisha yetu. Watu wangejifunza kufanya staili hii kwenye ibada zetu, ibada zetu zingebadilika. Badala ya kukaa tunapiga story au unashangaa, tunakuwa labda na masaa ibada kwa mfano ya pili labda matatu manne tumekaa hapa kanisani. Tungeacha kulalamika matangazo yanachukua lisali zima. Tungefurahi yaendelee kuchukua lisali zima, tunapata muda wa kusali. Haleluya. Unapokaa wewe sikiliza matangazo, lakini endelea kububujika ndani. Sikiliza matangazo, endelea kububujika ndani. Mimi nakwambia kuna mafunuo mengi sana yanapatikana hapa kanisani. Masomo mengi mimi ambayo nafundisha nakwambia wakati mwingine ni hapa nimekaa, sihubiri siku hiyo, labda naamua kukaa ninasoma Biblia yangu nasikiliza kinachoendelea, lakini huku nanena, huku nanena, hainizuii kuendelea kuomba. Tungefanya hivyo. Kwa mfano, fikiri tuna watu 20 hapa ambao Jumapili wanajua kwamba wamekuja kusali na ni fursa yao pia ya kuomba. Kwa hiyo wangekuwa hapa wananena huku mambo mengine yanaendelea. Mimi nakwambia nguvu za giza ambazo zinatumwa kuja kushambulia watu zingekimbia, zingetuacha. Kwa sababu moto ambao ungekuwa unawaka hapa usingekuwa wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Ungeona watu wanalipuka mapepo tu, wamekuja kanisani wamekaa wanalipuka wenyewe. Nini? Moto, ndimi za moto zimejaa. Na Mungu atupe hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Angalia faida ya tisa. Faida ya tisa ya karama ya kunena kwa lugha inahuisha karama zingine za Roho Mtakatifu. Karama nyingine, sijui nyingine au zingine Kiswahili sasa hapa inahuisha karama nyingine za Roho Mtakatifu, nafikiri ni sahihi zaidi. Karama ya kunena kwa lugha ni ya ajabu sana. Imepewa na Roho Mtakatifu nguvu ya kuhuisha karama zingine au nyingine za Roho Mtakatifu. Nafikiri sijui zingine, zingine za au nyingine za Roho Mtakatifu Kiswahili. Lakini ukiangalia Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 5, Biblia inasemaje? Inasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Nyote nataka mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kwa hiyo unaona, nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi ya kunena kwa lugha mpate kuhutubu. Kwa hiyo kuhutubu kunazaliwa na kunena kwa lugha. Sasa anasema lakini zaidi sana mpate kuhutubu, ila nataka nyote mnene kwa lugha. Kwa hiyo kila mtu kwa kuanzia inatakiwa anene kwa lugha. Sasa ukishanena kwa lugha uende hatua zaidi ya kunena kwa lugha ambayo ni kufasiri au kuhutubu. Kuhutubu maana yake ni kutabiri, ili uhutubu. Ukihutubu anasema unakuwa unalijenga kanisa, unakuwa unalijenga kanisa, lakini ananena kwa lugha anajenga nafsi yake. Kwa hiyo karama ya unabii inazaliwa kwenye kunena kwa lugha. Ndivyo Biblia hapa inavyotuambia. Matendo sura ya 19 mstari wa 6. Matendo sura ya 19 mstari wa 6, Biblia inasemaje? Biblia inasema, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Walianza kunena kwa lugha kisha wakatabiri. Kwa hiyo kutabiri kulikuwa activated, kulihuishwa kwa karama ya kunena kwa lugha. Kutabiri nako ni karama, ndio tunasema kuhutubu ni karama, lakini ilizaliwa au ilihuishwa na kunena kwa lugha. Most likely unapokuwa unanena kwa lugha, Mungu anakupa, kwa sababu kutabiri ni kuona. Unaona jambo litakalotokea au lililokwisha kutokea au lililopo. Huo ni unabii, unaona. Kwa hiyo unapokuwa ukinena kwa lugha, most likely Mungu atakuonyesha mambo yako yaliyopo au yaliyopita au yajayo. Utaona. Utaona. Na ukiona, maana yake sasa kama ni jambo umepewa la kusema, uliseme. Kama ni la kwako, uhangaike nalo. Kama ni la kurekebisha, kama ni la kuombea ili litokee, uliombee litokee. Lakini kadri unavyojifunza kunena kwa lugha kwa muda mrefu, una activate hiyo dimension, hicho kiwango, hiyo anga la kupewa kuona. Na activate hilo anga la kupewa kuona. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako.
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako. Kila mtu ana karama iliyomo ndani yake. Anasema uliopewa kwa unabii, uliopewa kwa unabii. Lakini angalia alivyopewa. Alipewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono, kwa kuwekewa mikono ya wazee, kwa kuwekewa mikono ya wazee. Kina Paulo waliombea watu wakawawekea mikono. Wanapowekea mikono wanapokea Roho Mtakatifu, wanapokea karama ya kunena kwa lugha. Ile karama ya kunena kwa lugha inahuisha karama zingine, inahuisha karama zingine. Kama hapa Timotheo anaambiwa asiache kuitumia, lakini hii karama inahuishwa kwa kuwekea mikono, ambao kwa ushahidi mwingi unaona mahali watu walipowekea mikono walimpokea Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha, karama nyingine zikahuishwa ndani yao. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu. Maana yake iko ndani lakini imepoa, iko ndani lakini imepoa, iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono. Kila mahali watu walipowekewa mikono kwa habari ya karama, unaona walimpokea kwanza Roho Mtakatifu kwa sababu ndio mwenye karama, alafu karama zikahuishwa. Na kinachohuisha, msingi wa kuhuisha hizo karama ni karama ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo karama ya kunena kwa lugha inahuisha karama zingine za Roho Mtakatifu, inahuisha unabii, inahuisha karama ya neno la maarifa, inahuisha karama ya neno la hekima, inahuisha miujiza, inahuisha vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Mimi nakwambia kuna vitu ambavyo ungeomba sana kwa muda mrefu pengine na vikachukua muda sana kutokea na Mungu akajibu, lakini kama umejifunza hii karama utashangaa vinatokea kwa wakati mfupi. Mara nyingi, kwa mfano, mimi nimeombea watu mara nyingi, unamwombea mtu, unamwombea mtu, unamwombea mtu, unaona labda anachukua muda kufunguliwa. Ukianza kunena kwa lugha, ukianza kunena kwa lugha, unashangaa ndani ya muda mfupi anafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo ana maagano labda ambayo mimi sijui na yeye hayajui pengine, lakini kwa kunena kwa lugha mioyo yetu inaongea lugha ya siri na Mungu moja kwa moja anaona. Nguvu za giza hazijui unachoomba, kwa hiyo haziwezi kuzuia wala kupinga kile unachokiomba. Watu inatakiwa wapokee matokeo kiwepesi. Faida ya 10, kunena kwa lugha kunahuisha kuombea wengine kwa roho. Kunena kwa lugha kunahuisha kuombea wengine kwa roho, au kwa lugha ya Kiingereza inaitwa intercession. Intercession ni uwezo wa kuombea wengine kwa roho. Kunena kwa lugha kunahuisha kuombea wengine kwa roho au katika roho, kwa roho au katika roho. Warumi sura ya 8 ndio hivyo anavyotuambia mstari wa 26 mpaka 27, mstari ambao tumeuzoea, ndicho unachosema. Unapewa mzigo kwa roho wa kuombea wengine, kadhalika roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Warumi 8:26, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kuugua kusikoweza kutamkwa. Kama hakuwezi kutamkwa na amekuweka ndani yetu, maana yake tunakutamka kwa lugha isiyoeleweka. Lugha isiyoeleweka maana yake ni kunena kwa lugha. Na yeye aichunguzaye mioyo, naona aijua nia ya roho. Hiyo ni lugha ya ndani, nia ya roho. Anayechunguza moyo anajua nia ya roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo unapata fursa ya kuwaombea watakatifu mahitaji yao, hata kama hawajakwambia mahitaji yao. Unapata fursa ya kuwaombea shida walizonazo, hata kama hawajakwambia shida walizonazo. Mara nyingi sana inatokea unasikia una mzigo wa kumwombea mtu na unamwombea, lakini unamwombea nini? Kwa sababu hajakwambia ana shida gani. Unamwombeaje mtu ambaye hajakwambia ana shida gani? Lakini unasikia mzigo ndani wa kumsema kwenye maombi. Kwa hiyo mara nyingi maombi ya namna hiyo unanena kwa lugha, unanena kwa lugha. Kama ni picha yake unaichukua, unaipachika mikono, unanena kwa lugha. Kama ni nyumba una picha unaweka. Kama una nguo unachukua unaweka, unanena kwa lugha. Sasa hujui anachopitia. Wakati mwingine ni muda umeenda usiku wa manane, huwezi hata kumpigia simu umuulize, au hata ungemuuliza asingekwambia. Mambo mengine ni asiri ya ndani. Kwa hiyo Mungu anakupa nafasi ya kushiriki kumwombea kwa roho. Kwa hiyo unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unanena, unanena. Mara nyingi sana mimi inanitokea, na ukimaliza yale maombi, labda unawasha simu, unashangaa simu ya mtu inaingia.
Anakwambia nilikutafuta muda fulani, nilikuwa na shida lakini imeisha. Unajua okay, kumbe ndio nilichokuwa nimebebeshwa. Au anakwambia nashukuru sana Mungu, anakushuhudia jambo ambalo limetokea lakini limeisha masaa mawili au saa moja lililopita. Na wewe unajua hilo saa ndio muda ulikuwa unaomba. Kwa hiyo unajua ni muda ule ule Mungu alikupa kusukuma hilo jambo, na hilo jambo limevuka, hilo jambo limepita. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwamba alikupa kumuombea. Sio lazima hata umwambie nilikuwa nakuombea nimesikia, lakini wewe unajua ya kwamba okay, kumbe hili ndilo jambo ambalo nilikuwa naliombea. Mungu anaamua kukuonyesha ili kuendelea kukutia moyo ya kwamba kuna kazi ulikuwa unaifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba kwa roho. Faida ya mwisho ambayo tutaiangalia leo, tuingia kwenye maombi. Kunena kwa lugha kunaleta ushindi wa vita. Kunena kwa lugha kunaleta ushindi wa vita. Una vita, unataka kupigana katika roho, rohoni, jifunze kunena kwa lugha. Ni moja ya silaha kubwa kama ambavyo tumeona, hakuna nguvu za giza zinaweza kuzuia. Unanena moja kwa moja na Mungu, na activate ni lugha ya malaika. Biblia inasema kama lugha ya malaika, na malaika ni watumishi wetu, wanaielewa zaidi kuliko Kiswahili chako labda, vyote wanasikia, lakini wangependa zaidi uongee lugha yao. Efeso 6:18 Biblia inasema hivyo, kwa sala zote na maombi mkisali wakati wote katika roho. Mkisali wakati wote, kila wakati, mkisali kila wakati katika roho. Maana yake ni kunena kwa lugha, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mkikesha kwa jambo hilo na kuwaombea watakatifu wote, lakini mkisali au mkiomba kila wakati. Umeona lile neno all times, kila wakati katika roho, kila wakati katika roho. Wewe endelea kupiga stori, lakini huku ndani achilia roho yako iombe, acha roho yako iongee, acha roho yako iongee, acha roho yako iongee. Hivyo ndivyo inavyotakiwa tuishi, ndivyo inavyotakiwa tuishi. Mungu ametupa kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja kwa faida hiyo, uwe katika mwili uwe katika roho, ili roho moja kwa moja inatakiwa muda wote kuwa connected, kuunganishwa na Mungu aliyeiumba na useme. Kama nilivyosema, tungejifunza kufanya hivyo, nataka nikuhakikishie kuna nguvu za Mungu na kiwango cha nguvu za Mungu ambazo zingekuwa ofisini kwetu, zingekuwa kwenye biashara zetu, zingekuwa kwenye huduma zetu, zingekuwa nyumbani kwetu kuliko unavyofikiri. Niliwahi kukupa ushuhuda fulani, tunakaa kule Kurasini, na tulikuwa na taratibu ya kuomba. Ni nyumba ya kupanga, lakini tunaomba, tunaomba, tunazunguka nyumba, tunaomba, tunazunguka nyumba, tunaomba, tunazunguka nyumba, tunaomba, tunazunguka nyumba. Kipindi fulani Mungu akatuongoza kufanya maombi fulani ya kiagano ya kuweka chumvi getini, na tukatamka tukasema hili geti itakuwa ni msingi wa nguvu za Mungu. Kila mtu anayeingia hapa akipita kwenye hii geti, akipita kwenye hii geti akutane na nguvu za Mungu. Kama ni mwenye dhambi ahukumiwe kwa habari ya dhambi. Kama tumemkosea Mungu, kila tukiingia hapa kwenye hii geti sisi wenyewe Mungu atusemeshe. Tukasema yale maneno, tukaomba, tukamaliza. Nataka nikwambie ile ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Wewe kuwashuhudia hapa, wanakuja wadada wa kazi wana nguvu za giza, wanakuja wana nguvu za giza, ni wachawi. Na usifikiri ni jambo dogo. Mimi na rafiki zangu nafikiri wawili au watatu sasa wamepoteza watoto kwa sababu ya dada wa kazi. Baadaye wanakuja kujua alikuwa ni mchawi, wamechukua watoto. Na rafiki zangu zaidi ya wawili wamepoteza watoto. Kwa hiyo ni bato ambayo ipo. Lakini nataka nikwambie, wanakuja, akija akiingia kwenye geti, ikitokea amelala ni bahati, kesho yake anatoroka, anaondoka. Mwanzoni ikawa inatupa shida ni nini, kwa nini hawakai, kwa nini wanakimbia? Kwa baadaye tukagundua kuna maombi tuliomba getini yanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo uamue either uyatangue ili ukae na dada wa kazi au uache mpaka apatikane sahihi. Haleluya. Wanapata tabu, ni shida. Mwingine nikwambia alikuja jinsi alivyofikishwa, tena huyo alipokelewa na dereva taxi. Dereva taxi kapaki nje gari, hakuingia ndani, akamshusha ili amuingize ndani. Anaitwa Chinga. Alivyokanyaga kwenye geti, akalia, akapiga kelele, alivyo yani ile amevuka, akapiga kelele na ile mfuko alikuwa nao akaukumbatia, akakimbia kurudi nje ya geti.
Yule jamani Muislamu akashangaa, akanipigia simu ananiambia, "Oya babu vipi?" Nikamwambia kuna nini? Akaniambia nini, anaongea kima nini Makonde huko anaongea, ningeweza kumuigiza ningeigiza, lakini anashangaa huyu kwa nini kakimbia? Yani yeye anashangaa imekuwaje? Kwa nini anakimbia? Nikamwambia mkamate, si ndio umemleta? Akamkimbiza, akamshika, akamleta ndani kwa tabu sana. Alivyoingia ndani hataki kukaa, hataki kufanya chochote, analia tu. Nini bibi bibi, analia. Nikamwambia kuna chumba mfungieni. Kwa hiyo wakaenda wakamfungia kwenye chumba, nikamwambia subiri turudi. Niliwahi kusimulia nafikiri hapa. Anaingia, kulikuwa kuna louvers za vioo na nondo, anaingiza kichwa kwenye nondo, anavunja vile, amevunja vioo, madirisha yaliyokuwa pale karibu sehemu kubwa sana. Anaingiza kichwa, mara anakwama kwenye nondo, anarudi. Mchana amefika sijui saa 4 saa ngapi, magari ya kwetu yanafika, ndo amefikishwa. Mpaka nirudi jioni ni kimbembe, ameshapiga kelele kwa majirani wote, wanauliza mnafanya nini mtoto wa watu huko. Hivyo rudi jioni, nikafika nikamwambia mleteni. Akafika wakamleta sebleni, nikamuuliza wewe una shida gani? Anapiga kelele, anapiga, anaona moto, anapiga kelele. Wewe una shida gani? Mke wangu akasema tumuombee. Nikamwangalia nikamwambia huyu tutapoteza nguvu, hamna haja ya kumuombea. Tulia atulie. Baadaye tukafanya maamuzi ya kwamba huyu asubuhi arejeshwe alikotoka. Kwa hiyo nikamwambia yule dereva taxi, bana asubuhi njoo uchukue mtu wako umrudishe stendi arudi kwao. Akaja alfajiri akampeleka Ubungo, nafikiri kipindi kile bado ilikuwa Ubungo, akapanda basi akasafirishwa. Cha ajabu, wakati anakuja anawasiliana sana njiani kwa sababu hajui anakoenda. Toka amepandishwa kwenye basi hajawahi kupiga simu kwao wala hajatafuta mtu, na akafika salama vizuri. Na akafika vizuri. Hapa tu Kijichi tumekaa, wanakimbia wadada, wanakuja usiku mmoja wametoroka, usiku mmoja wametoroka, kwa nini? Akifika kuna mazingira ambayo unayafanya kwa maombi, nguvu za giza haziwezi kukaa. Nuru na giza, Biblia inasema havitangamani, haviwezi kuchangamana. Kama vikichangamana, kimoja kimemzidi nguvu mwenzake. Kwa hiyo akikaa ni mchawi, maana yake amekuzidi nguvu sehemu hiyo. Lazima ukubali huo ukweli. Na moja ya kitu tunaambiana, imani sio ububu au uziwi. Imani ni kujiambia ukweli ya kwamba hapa kuna kitu nimezidiwa. Kwa hiyo unabidi ujipange, au kuna kitu hujakiombea, pengine hata hujazidiwa lakini hujakiombea, lakini kinakupa ya kwamba unataka kujipanga. Lakini mpaka unapata watu wanaokaa pamoja na mambo mengine unayoyaweka, ni watu ambao una uhakika ya kwamba hawana makando kando. Wakija nyumba zetu zinatakiwa ziwatapike, hata kabla si hatujawafukuza. Nyumba tu yenyewe iwatapike, wajue ya kwamba hapa sio mahali pangu pa kukaa. Haujamfukuza, haujafanya chochote, anakimbia mwenyewe. Hivyo ndivyo ilivyotakiwa. Hawa ndugu wakija makanisani, wakikutana na nguvu za Mungu hapa kanisani, wao wenyewe wa back off, wajue kwamba hii sio sehemu ya kuchezea, waondoke zao. Lakini nataka nikwambie kwa ushuhuda mwingi ambao mimi kwenye huduma naupata na nauona, neno lile la Ufunuo nafikiri sura ya 2 ni kweli sana, ya kwamba makanisa mengi yamekaa kwenye kiti cha shetani, mengi mno. Kanisani kuna madhabahu nyingi za giza ambazo ndizo zinaongoza, zinaamua zifanyeje kuliko vile sisi wa nuru tulivyo. Haleluya. Nyingi mno zinaamua zilivyo. Ibada nyingi sana zimetawaliwa na kuamuliwa na nguvu za giza kuliko ilivyo nguvu ya Mungu. Sio kwamba watu walioko wanafanya nguvu za giza, lakini nguvu za Mungu za kukimbiza hizo nguvu za giza hazipo. Kwa hiyo yanachukua dominance, utawala wa ibada. Utaona watu wanasinzia, utaona watu wanapiga miayo ovyo. Saa 12 asubuhi mtu amelala masaa 8, kanisa karibu zima wanapiga miayo. Hii miayo imetoka wapi? Amechoka nini huyu? Ana njaa imetoka wapi? Usingizi umetoka wapi? Kwa utaona mambo ya ajabu, watu wanakula kanisani ovyo. Ukishaona hizo dalili, ujue hapo tayari kuna shida iko sehemu. Watu wanalala ovyo, watu hawataki kusikiliza neno la Mungu, hawataki tu. Mtu yuko fresh muda wote, ikifika muda wa neno Ndio yeye ni muda anabanwa mkojo, ndio muda wa kwenda kunawa uso kidogo, ndio muda wa kukumbuka niulize nyumbani wanaendeleaje, hawakai kanisani. Ni rahisi mno kuimba kwaya, ni ngumu mno kukaa kusikiliza neno na kuomba. Utakuta wanaimba, wakimaliza wote kama wanawashwa, yani kama wakishaimba miili yao inawashwa, hawawezi kukaa wakasikiliza, wanataka waende. Na utakuta wanapiga story kwenye mti, hata hamna cha maana. Mahubiri yakiisha, maombi yakiisha, wote unaona wanarudi ndani, wanakuja kumalizia ibada. Tumwamini Mungu mmoja, happy, hawana wasiwasi. Wewe unaona kama vile ni jambo la kawaida. It is not normal. Kuna nguvu ambayo inatenda kazi, inawafanya wasitulie. Haleluya. Inawafanya wasitulie. Kwa hiyo wanakuwa hapa tu. Kuna ushuhuda unatoka. Siku moja mchungaji mmoja alihama hapa, akawa ananisimulia, anasema watu walikuwa wananiambia wamenifuata, wanasema nikihubiri mimi au ukihubiri wewe mtumishi wa Mungu, wanajua sasa ni muda wa kulala. Kwa hiyo wanatafuta pozi kabisa la kulala, wanasinzia kwa sababu wanajua hapa muda mrefu. Alafu mkimaliza mahubiri anambia akimaliza nishtue. Kwa hiyo karibia kumaliza mahubiri ndio wanashtuliwa hapa hapa Kijichi, hata sio mbali, na wanalala kweli. Wewe unaona kama kawaida, it is not normal. Huyo ukimwona siku nyingine mchangamkie, kakae karibu yake, wewe endelea kunena kwa lugha. Haleluya. Usimchukie kwa sababu sio yeye. Yesu alimwona Petro akamwambia nenda nyuma yangu shetani, lakini akawa anamwambia Petro, roho iliyoko nyuma yake inamcontrol. Hata wakati mwingine pasipo yeye kujua anatumika kwa hiyo roho. Kwa hiyo hawa si watu wa kuwachukia, hawa ni watu wa kuendelea kuachia nguvu kama tunavyofanya kwenye maombi ya siku 40 na kuendelea kuomba kwenye ibada zetu mpaka kila mtu apende neno la Bwana, apende kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Asiyependa huyu sasa hatuna namna ya kumsaidia. Akija kanisani awe mmoja wetu, au basi abaki nyumbani kama anaona sio sehemu sahihi. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wengi sana hawaji kanisani. Kwa nini? Sio hawapendi. Mimi nakwambia ukipata shuhuda utashangaa. Amepasi mpaka nguo jana yake usiku. Amejiandaa atakujaje kanisani asubuhi. Ameweka mchuchumio anaoupenda aje asubuhi. Siku zote anaamka mapema na anawahi kazini. Jumapili anashangaa ameamka saa 3. Ibada ya kwanza imeisha, ibada ya pili ilishaanza. Anaona hapa nishachelewa, bora nisiende, nitaenda wiki ijayo. Anaamua kujitoa outing. Anavaa nguo yake ya kanisani na viatu vyake, anaenda outing, angalau akanywe chai nje na familia. Lakini alipanga kuja kanisani. Haleluya. Kwa hiyo usifikiri ni jambo la kawaida. Ni muhimu sana kuendelea kuachilia maombi hapa. Naomba uchukue sadaka yako, tuende mbele za Bwana kwa maombi tena kwa dakika chache mpaka saa 1 kamili. Tutakuwa tumemaliza leo, tusivuke saa 1 kamili, alafu tutaendelea kesho. Karibu kesho tena ni siku yetu ya 9. Nitakufundisha namna ya au mambo ya msingi ya kuzingatia ili kuisha hizi karama za kunena kwa lugha, alafu tutaomba maombi ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na kesho ni Jumamosi, kama unaona wanafunzi na watu ambao wanakuwa off siku ya kesho, wakaribishe waje kwa wingi ili tufanye jambo hili kwa pamoja. Tumwamini Mungu kutuonekania katika yale ambayo tunayaomba. Kumwamini Mungu kutuonekania katika yale tunayoyaomba. Zaburi ya 20 inasema namna hii, mstari ule wa kwanza na kuendelea. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, wa 3 na kuendelea, wanasema Bwana akujibu siku ya dhiki. Nami nataka nifanye haya kuwa maombi yangu kwako kwa habari ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lisikie neno la Bwana. Mimi nakwambia wewe kwa neno la Bwana ya kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki katika jina la Yesu. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue katika jina la Yesu. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni katika jina la Yesu. Mungu azikumbuke sadaka zako zote katika jina la Yesu. Mungu azitakabali, Mungu azikubali dhabihu zako zote katika jina la Yesu. Mungu akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa sadaka yako ya leo na kila sadaka ambayo umetoa. Mungu akujalie kwa hizo sadaka, azikumbuke, azitakabali, azione kwa kadiri Ya haja, ya mahitaji, ya matakwa ya moyo wako. Mungu akutimizie mashauri yako yote ulionayo. Kama una kesi ziko mezani kwa Bwana, unataka Mungu azitimize, Mungu kupitia sadaka hiyo na sadaka ambazo umekuwa ukizitoa atimize hayo mashauri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu tutoe sadaka zetu, alafu tutaingia kwenye maombi ya toba na tutaendelea na maombi. Karibu Success, karibu na wewe Mungu wangu.
Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, karibu na wewe,
Karibu na wewe Mungu wangu,
Mungu karibu zaidi,
karibu
siku zote
Boksi la maombi, kama una maombi ya kuandika au kama unahitaji kuandika maombi kwa ajili ya kuombea, tafadhali andika, weka kwenye boksi la maombi. Weka kwenye boksi la maombi. Na kwa nguvu zangu.
Na kwa nguvu zangu Baba yangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu Bwana, na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu Bwana, mashakani niwe mashakani, karibu karibu na Bwana, karibu zaidi, Mungu wangu.
Wote tuseme ee Mungu, ee Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili sawa sawa na fadhili zako, Sema, ee Bwana, ee Bwana, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, uyafute makosa yangu, Sema, ee Bwana, nakuomba, unioshe kabisa, na uovu wangu, unitakase, dhambi zangu, dhambi zangu, Sema, ee Bwana, maana wewe, maana wewe, umejua, makosa yangu, makosa yangu, Sema, na dhambi yangu, i mbele zako, daima, daima, Daima.
Ee Mungu, Ee Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na fadhili zako. Ee Bwana, Ee Bwana, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, uyafute makosa yangu. Ee Bwana, nakuomba, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, dhambi zangu. Ee Bwana, maana wewe, maana wewe, umejua makosa yangu, makosa yangu, na dhambi yangu i mbele zako daima,
Sema, E Bwana.
E Bwana.
Unaona moyo wangu.
Ninaona moyo wangu.
Unaona moyo wangu.
Unaona moyo wangu.
Ya kwamba.
Ya kwamba
Mimi si mtakatifu.
Mimi si mtakatifu.
Nimekutenda dhambi.
Nimekutenda dhambi.
Nimekutenda dhambi.
Nimekutenda dhambi.
Mimi mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Au wazazi wangu.
Au wazazi wangu.
Au babu.
Au babu.
Na bibi zangu.
Na bibi zangu.
Kama si dhambi zangu.
Kama si dhambi zangu.
Iko dhambi ya ukoo.
Iko dhambi ya ukoo.
Yako
Yako matendo yasiyofaa ya ukoo yanayonifuatilia.
Ndiyo uovu.
Ndiyo uovu.
E Kristo Yesu.
E Kristo Yesu.
E Kristo Yesu.
E Kristo Yesu.
Nimekutenda dhambi wewe.
Nimekutenda dhambi wewe Peke yako.
Peke yako. Na kufanya maovu.
Na kufanya maovu Mbele za macho yako.
Mbele za macho yako. Wewe ujulikane.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo Na kuwa safi utoapo hukumu.
Kuwa una haki. Unenapo. Na kuwa safi. Utoapo hukumu. Sema, E Kristo.
E Kristo.
E Yesu.
E Yesu.
Kwa sababu ya dhambi zangu.
Kwa sababu ya dhambi zangu Na uovu Wa kwangu Na familia.
Na uovu. Wa kwangu. Na wa familia. Nimefungua mlango.
Nimefungua mlango Wa kupigwa.
Wa kupigwa. Wa kuonewa.
Wa kuonewa Na ibilisi.
Na ibilisi.
Lakini Nimefungua mlango Wa kupata Hukumu zako.
Nimefungua mlango. Wa kupata. Hukumu zako. Hukumu zako.
Hukumu zako.
Sema, E Bwana.
E Bwana.
Ninastahili.
Ninastahili Kuhukumiwa.
Kuhukumiwa. Ninastahili.
Nastahili Hukumu yako.
Hukumu yako. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema.
Lakini kwa sababu wewe Ni Mungu wa rehema.
Ni Mungu wa rehema.
Ni Mungu wa rehema.
Uliyejaa huruma.
Uliojaa huruma.
Si mwepesi wa hasira.
Si mwepesi wa hasira.
Unayegairi makosa.
Unayegairi makosa Na dhambi Na uovu.
Na dhambi. Na uovu. Ninapokuita.
Ninapokuita.
Mungu wangu.
Mungu wangu.
Naomba unisafishe.
Naomba unisafishe Kwa hisopo.
Kwa hisopo. Unitakase.
Unitakase Kwa damu yako.
Kwa damu yako. Unioshe.
Unioshe Kwa maji Ya ubavu wako.
Kwa maji. Ya ubavu wako. Nami nitakuwa safi.
Nami nitakuwa safi.
Nami nitakuwa safi.
Nami nitakuwa safi.
E Bwana.
E Bwana.
Unioshe.
Unioshe.
Nami nitakuwa mweupe.
Nami nitakuwa mweupe Kuliko theluji.
Kuliko theluji.
Kuliko theluji.
Sema, naomba.
Naomba Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Unifanye kusikia.
Unifanye kusikia furaha Na shangwe.
Na shangwe. Mifupa uliyoiponda.
Mifupa uliyoiponda.
Mifupa uliyoiponda.
Mifupa uliyoiponda ndani yangu Ifurahi.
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 Sema, Ee Yesu.
Ee Yesu.
Usitiri uso wako.
Usitiri uso wako.
Usitiri uso wako.
Usitiri uso wako.
Usizitazame.
Usizitazame dhambi zangu.
dhambi zangu. Sema, Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Nakuomba.
Nakuomba.
Uzifute hatia zangu.
Uzifute hatia zangu.
Uzifute hatia zangu.
Uzifute hatia zangu. Zote.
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 Sema, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila hatia.
Kila hatia.
Kila dhambi.
Kila dhambi.
Kila makosa.
Kila makosa.
Naomba uyafute.
Naomba uyafute. Naomba uyafute.
Sema, Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba. Ninaomba rehema.
Kwa kutokutii.
Kwa kutokutii na kusikiliza na kuamini Roho wako Mtakatifu na vipawa vyake.
Roho wako Mtakatifu. Na vipawa vyake. Pale nilipokejeli.
Pale nilipokejeli. Pale nilipomnyamazisha. Pale nilipomhuzunisha. Pale nilipokataa kumzoesha. Mungu, naomba unirehemu. Ninaomba toba. Unisamehe. Roho Mtakatifu, naomba unirehemu. Naomba unisamehe.
Ufanye upya.
Ufanye upya urafiki wako na mimi.
Urafiki wako. Sema, niko tayari.
Niko tayari kuhusiana na wewe.
Kuhusiana na wewe.
Niko tayari kukusikiliza. Niko tayari kupata uongozo wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kupata uongozo Katika jina la Yesu. Sema, Ee Mungu.
Ee Mungu, Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
Ee Mungu. Uniumbie moyo safi. Uniumbie moyo safi.
Uniumbie moyo safi.
Sema, Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Uifanye upya. Roho iliyotulia. Ndani yangu. Usinitenge.
Usinitenge Na uso wako.
Na uso wako. Sema, Ee Bwana.
Ee Bwana, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Wala Roho wako. Mtakatifu. Usiniondolee. Usiniondolee.
Usiniondolee.
Sema, Roho wako.
Roho wako Mtakatifu umjazie ajaye ajaye ndani yangu, ndani yangu Na juu yangu Na pamoja na mimi.
Mtakatifu. Umjazie. Ajaye. Ajaye. Ndani yangu. Ndani yangu. Na juu yangu. Na pamoja na mimi. Sema, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ufurike ndani yangu, ufurike ndani yangu.
Ufurike ndani yangu. Ufurike ndani yangu. Sema, Ee Bwana.
Ee Bwana, unirudishie furaha ya wokovu,
Unirudishie. Furaha ya wokovu. Furaha ya wokovu.
Furaha ya wokovu.
Wala usinitenge.
Wala usinitenge na uso wako.
Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Unitegemeze.
Unitegemeze Kwa roho ya wepesi.
Kwa roho ya wepesi. Naomba toba.
Na ninaomba toba.
Naomba rehema.
Naomba rehema.
Kuruhusu huzuni.
Kuruhusu huzuni.
Kuruhusu mashaka.
Kuhusu mashaka.
Kuruhusu mateso.
Kuruhusu mateso.
Yaongoze.
Yaongoze.
Na yatawale nafsi Yaongoze.
Na yatawale nafsi yangu. Yaongoze.
Na yatawale nafsi Naomba toba.
Na yatawale nafsi yangu. Naomba toba.
Naomba rehema.
Naomba rehema.
Kuruhusu hofu.
Kuruhusu hofu.
Itawale moyo wangu.
Itawale moyo wangu.
Sasa e Bwana.
Sasa e Bwana, wewe nitegemeze kwa roho ya wepesi.
Unitegemeze. Kwa roho ya wepesi. Unirudishie.
Unirudishie roho ya wepesi.
Roho ya wepesi. Furaha ya wokovu.
Furaha ya wokovu.
Uniondolee.
Uniondolee Vazi la huzuni.
Vazi la huzuni. Vazi la huzuni.
Vazi la huzuni.
Univike.
Univike.
Vazi.
Vazi La wokovu.
La wokovu. Na furaha.
Na furaha Ya wokovu.
Ya wokovu. Sema mafuta.
Mafuta Ya furaha Ya wokovu wako.
Ya furaha. Ya wokovu Yawe kichwani pangu Yawe kichwani pangu Sema, Ee Mungu.
Yawe kichwani pangu daima. Yawe kichwani pangu daima. Ee Mungu Wa wokovu wangu.
Wa wokovu wangu. Uniponye.
Uniponye Na damu za watu.
Na damu za watu. Kila damu.
Kila damu Iliyomwagika.
Iliyomwagika. Kama sadaka.
Kama sadaka.
Ili kudidimiza.
Ili kudidimiza Maisha yangu.
Maisha yangu. Ya watoto wangu.
Na watoto wangu.
Ya ndugu zangu.
Ya ndugu zangu.
Ya waumini wenzangu.
Ya waumini wenzangu.
Ya viongozi.
Ya viongozi.
Wa dini.
Wa dini.
Kanisani kwangu.
Kanisani kwangu.
Katika nchi yangu.
Na katika nchi yangu.
Viongozi.
Na viongozi.
Wa siasa.
Wa siasa.
Katika nchi yangu.
Katika nchi yangu.
Kila damu.
Kila damu Iliyomwagika.
Iliyomwagika. Ikafanya agano.
Ikafanya agano.
Lililo kinyume.
Lililo kinyume.
Na agano lako.
Na agano lako.
Na kuleta hukumu.
Na kuleta hukumu.
Wa kiroho.
Wa kiroho.
Na kimwili.
Na kimwili.
Wa maisha.
Wa maisha.
Uniponye.
Uniponye.
Na hizo damu.
Na hizo damu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Naachia.
Naachia.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kinyume na hizo damu.
Kinyume na hizo damu.
Za watu.
Na watu.
Za wanyama.
Za wanyama.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Uniponye.
Uniponye.
Na ulimi.
Na ulimi.
Wa uovu.
Wa uovu.
Maneno yote.
Maneno yote. Ya uovu.
Yaliyofanyika mzigo.
Yaliyofanyika mzigo.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Uniponye.
Uniponye.
Hayo maneno.
Hayo maneno.
Sema kila ulimi.
Kila ulimi.
Ulioinuka.
Ulioinuka.
Kinyume na mimi.
Kinyume na mimi.
Na maisha ulionipangia.
Na maisha ulionipangia.
Katika hukumu.
Katika hukumu.
Na uhesabu kuwa Katika jina la Yesu.
Na uhesabu kuwa mkosa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila mzigo.
Kila mzigo.
Wa maneno.
Wa maneno.
Kiroho.
Kiroho.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Niliyojitamkia.
Ulionitamkia.
Niliyotamkiwa na watu.
Niliyotamkiwa na watu.
Ninayafuta.
Nayafuta kwa damu ya Yesu.
Hiyo mizigo.
Hiyo mizigo.
Ninaitua.
Ninaitua.
Kwa damu ya Yesu.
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 Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Na ulimi wangu.
Na ulimi wangu.
Utaimba haki yako.
Utaimba haki yako.
Utaimba haki yako.
Utaimba haki yako.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo. Na siku zote za maisha yangu. Za maisha yangu.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Uifungue.
Uifungue.
Midomo yangu.
Midomo yangu.
Ikanene haki.
Ikanene haki.
Na kinywa changu.
Ya kinywa changu.
Na kinywa changu.
Na kinywa changu.
Kitazinena.
Kitazinena.
Sifa zako daima.
Sifa zako daima. Sifa zako daima.
Katika jina la Yesu.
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 Wangu.
Mungu wangu.
Pokea roho yangu.
Pokea roho yangu.
Ambayo ni dhabihu.
Ambayo ni dhabihu.
Iliyovunjika.
Iliyovunjika.
Iliyopondeka.
Iliyopondeka.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Usidharau.
Usidharau.
Pokea dhabihu hii.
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 Uitendee mema.
Unitendee mema.
Uitendee mema.
Uitendee mema.
Kutoka Sayuni.
Kutoka Sayuni.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Uzijenge.
Uzijenge.
Kila kuta.
Kila kuta.
Za wokovu wako.
Za wokovu wangu.
Zilizolemewa.
Zilizolemewa. Au kubomoka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ee Bwana.
Upendezwe.
Upendezwe.
Na dhabihu za haki.
Na dhabihu za haki. Na sadaka. Na kafara. Na matunda. Na matunda.
Ya ulimi wangu.
Ya ulimi wangu. Na midomo yangu. Nayokuletea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Achia damu ya Yesu. Achia
Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaendelea kuachilia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ninaendelea kuiachilia kwenye kila eneo, e Bwana, ambalo lina mahusiano nalo, kwenye huduma yangu Mfalme, kwenye huduma yangu Mfalme, na watu nilio nao. Naachilia damu ya Yesu kwa watumishi wenzangu ninaotumika nao. Naachilia damu ya Yesu kwa kila mmoja mmoja.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye utakaso, damu ya Yesu yenye kunena mema, ninaiachilia damu ya Yesu kwa kila mmoja, kwa kila mmoja niliye na ushirika naye, upande wa rohoni na upande wa mwilini, kila mmoja mwenye ushirika na mimi, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapite katikati ya kila mmoja, e Bwana, mwenye ushirika na mimi kwenye kazi yangu, kwenye biashara, kwenye maisha ya kila siku, majirani zangu, pale kwenye nyumba ninayoishi Bwana, kwenye mtaa ninaokaa, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Kila mahusiano mabaya niliyokuwa nayo na majirani na marafiki zangu kwenye huduma, kila mahusiano mabaya, e Bwana, kupitia sadaka hii, e Mfalme, ambayo Bwana tumejitoa kwako kwa hizi siku, leo ikiwa ni siku ya 8, e Bwana, ukarekebishe damu yako ya upatanisho ikatupatanishe tena, ikatupatanishe tena, ikatupatanishe tena. Majirani ambao wameinua vita kwa sababu yao wenyewe binafsi, kwa sababu zao wenyewe binafsi, wakainua vita, wakainua vita, wakaleta mapigo, wakaleta upinzani, wakachukua vyombo vyetu wakaenda kuvitumia kwenye madhabahu za giza ili kutufunga, wakachukua miguu yetu tulipokanyaga wakapeleka kwenye madhabahu za giza ili kutufunga, wakachukua e Bwana sehemu ya mavazi wakapeleka kwenye madhabahu za nguvu za giza ili kutufunga. Jioni ya leo damu ya Yesu inafata. Tulipochukuliwa vyombo vyetu tunavyovitumia kuandalia vyakula, kunywea na maji, tulipochukuliwa vyombo vyetu tunavyovitumia wakati wowote, walipochukua mavazi yetu, e Bwana, damu ya Yesu inaachia huko mahali vilipo. Damu ya Yesu tunaiachilia huko mahali vilipo, kila mavazi, kila nyuzi za nguo zilizopelekwa kwenye madhabahu yoyote ili kutufunga, tusione mlango, tusifanikiwe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu walizopokea hayo mavazi yetu, waliopokea hivyo vyombo vyetu, waliopokea hizo damu zetu, waliopokea hizo nyayo, hiyo udongo ambao na alama yetu ya nyayo, kila madhabahu iliyopokea damu ya Yesu inalipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia. Walipofanya mashauri na vikao mahali popote ili kutuhukumu, ili kutufunga, ili kutushika kwa maneno, walipoleta vita vya maneno, walipoleta masengenyo ili kutukasirisha mioyo yetu, ili wapate kutupiga, ili wapate kutuondoa kwenye nafasi zetu, damu ya Yesu inayonena mema, inayonena mema, inanena mema kwenye hivyo vikao walivyovikalia na hayo maneno walioyatamka ambayo yamefanyika maumivu kwenye mioyo yetu, yaliyoleta maumivu kwenye mioyo yetu, hata shetani akatushika akatupiga, hata hatua zetu zikawa haziendelei. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia hiyo madhabahu. Damu ya Yesu iko juu yako. Tanua kinywa chako, kunywa damu ya Yesu. Madhabahu zote za kimkoa, wengine wamesafirisha nyayo zetu wamezipeleka kwenye madhabahu nyingine, kwenye mikoa ya mbali na mikoa tunayoishi. Wengine wamechukua nyayo zetu wamezipeleka kwa mashehe, wakaandika na majina yetu kwenye makaratasi kwa lugha za Kiarabu. E Bwana, wengine wamechukua e Bwana sehemu ya nywele zetu wakazipeleka kwa mashehe na waganga. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ipo damu ya Yesu inayolipa fidia, ipo damu ya Yesu inayolipa fidia.
Mandarabakuria Basaka, Mandarabakuria Basaka, Mandarabakuria Basaka, Mandarabakuria Basaka, Rama Baba Basaka, Mandarabakuria, Rama Mama Sata, Mandarabakuria Basaka, Mandarabakuria Basaka, Mandarabakuria Basaka, Mandarabakuria Basaka, Mandarabakuria Basaka, Rema Mama Basaka, Mandarabakuria Basaka, Ramakara Basaka, Mandarabakuria Basaka, Rima Baba Basaka, Mandarabakuria Basaka.
Fidia kila madhabahu inayologa kwa dini yoyote, inayologa kwa tunguli, kwa vitabu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema ndiyo inalipa fidia, inalipa fidia dhidi ya hizo nywele. Hizo nywele ni mtumishi wa Mungu, hizo nyayo zetu ni mtumishi wa Mungu, hayo mavazi yetu ni mtumishi wa Mungu, hiyo damu yetu ni mtumishi wa Mungu. Tena ni silaha ya vita.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kupitia hizo nywele kila madhabahu zinavunjika, kupitia hayo mavazi kila madhabahu zinabomoka, kupitia hizo nyayo kila tunguli zinapasuka. Maana ni silaha ya vita ya Bwana, ni silaha ya vita ya Bwana, ni lungu la vita, ni lungu la vita, ni upanga, ni upanga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila waliotuhukumu kwa kutumia chochote cha ndani ya familia zetu, kila waliotuhukumu kutumia chochote pale kazini, walipoyafunika majina yetu kwenye viungu na sufuria, walipopeleka majina yetu kwenye madhabahu zozote zile, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inafata hayo majina yetu.
Ramakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ramakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rimakanda rabashaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, kiribakanda rabasaka, mandarabakuria basaka.
Wengine wameambiwa saa 8 usiku wakafukia hayo majina chini ya kaburi, ishara ya kwamba wamezika vipawa vyetu, wamezika nyota zetu, wamezika nguvu zetu.
Damu ya uzazi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu tunaipeleka kwenye hayo makaburi, kwenye hayo makaburi kwa idadi ya masaa.
Bwana makuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, imandarabashaka, imandarabashaka, mandarabakuria basaka, rimamandarabasaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rimakuria basaka ramasaka, mandarabamandarabakuria, ribokuria basaka, mandarabakuria basaka, rabakarabasaka, mandarabakuria basaka, rimandarabasaka, mandarabakuria basaka, rimandarabasaka, rimandarabababasaka, mandarabakuria basaka.
Damu ya Yesu tunaipeleka kwenye hayo makaburi, tunaondoa hayo majina yetu, tunayarudisha hayo majina yetu walipoyafunga kuzimu, wakayafunga kwenye karatasi, wakayatundika kwenye miti. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo miti mikubwa yenye majani mabichi. Tunapeleka damu ya Yesu, inaondoa hayo majina, inaondoa hayo majina. Walipopeperusha akili zetu kwa kutumia majina kwenye hayo makaratasi, kutumia upepo kwenye hiyo miti, kila upepo unapovuma hayo majina yakipeperushwa, akili zetu zinayumba.
Kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ilo ndoto, damu ya Yesu, mlango wa ndoto, damu ya Yesu, mlango wa ndoto, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inapita kwenye huo upepo na kwenye hiyo miti na kwenye hayo makaratasi na hizo kamba zilizofungia hayo majina, kwa damu ya Yesu. Sasa upepo hautabadilisha akili zetu, upepo hautatikisa akili zetu, bali utakapovuma tutajiwa na uvuvio wa nguvu za Mungu. Ukivuma upande wowote utaleta habari mpya kwenye maisha yetu. Bwana atasema na sisi, Bwana atasema na sisi kwa damu ya Yesu. Maana hata upepo Bwana ameuruhusu kuwa mtumishi pamoja na sisi.
Mandarabakuria, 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 Rama Masaka, Mandarabakuria, mandarabakuria, Ramakarabasaka, mandarabakuria basaka, Rama Mamasaka, mandarabakuria, Ramasakarabakuria, mandarabakuria, mandarabasaka, mandarabakuria rabasaka, mandarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria, mandarabakuria basaka, rebosakarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rimakandarabasaka, mandarabakuria basaka, rimakarabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, rimandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rimamabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rabasakarabashaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, Rabasaka rabakuria, mandarabakuria basaka, rabakuria basaka rabakuria, mandarabakuria basaka rabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka rabakuria, mandarabakuria basaka rabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Ramakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Ramakuria basaka, Mandarabakuria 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 basaka, Mandarabasiki, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Akoramashatarabakuria, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Ribokuria basanda rabakuria, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka rabakuria, Ribosaka rabasaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka rabakuria, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka.
Hata upepo Bwana ameuruhusu kuwa mtumishi pamoja na sisi. Kila aliyefanya kiapo cha masaa, aliyefanya kiapo kwa kutumia upepo, kwa kutumia jua, mtu awaye yoyote aliyeachilia kiapo cha kutufunga mmoja wetu kwenye familia zetu, kwenye kanisa letu, kwa damu ya Yesu, kwa kutumia upande, haijalishi ni upande gani, ni mwelekeo gani, wakachinja na wanyama kupitia huo upande, wakausemesha huo upande, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na sisi leo ipo damu ya Yesu, tunaipeleka kwenye upepo, tunaipeleka kwenye jua, tunaipeleka kwenye mwezi, tunaipeleka kwenye nyota na mahali pote, kwa damu ya Yesu tunaipeleka mashariki, tunaipeleka magharibi, kaskazini na kusini, kila upande, kila upande uliosikia maneno ya vifungo kwa ajili yetu, tunauamuru huo upande uliwekwa kwamba utatuletea, utatuletea, wala hutatapanya vitu vya kwetu, wala hutatufunga, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Bwana linasema upande wa Kushi utatuletea, mashariki itatuletea, kaskazini itatuletea, magharibi itatuletea, Kwa hiyo kila kafara zilizofanyika kwa kutumia upande wowote, kwa damu ya Yesu yenye kulipa fidia tunaiachilia kwenye huo upande ambao tumefungwa kwa kafara ya damu, kwa kafara ya damu. Ipo damu ya Yesu inatuondoa kwenye hayo makafara, inatutoa kwenye hayo makafara, inatuondoa kwenye hayo makafara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu imetutoa kwenye hayo makafara, imetutoa kwenye hivyo vifungo vya kimadhabahu ambavyo vimesemeshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliposimama makuhani wowote wakati wa hayo maagano kufanyika, kwa damu ya Yesu tunawapiga hao makuhani waliosimamia hayo maagano, hao makuhani waliosimamia hayo maagano, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunawapiga, tunawapiga, tunawapiga kila waliodhoofisha mikono yetu wakati wa kutenda kazi, kwa damu ya Yesu. Waliodhoofisha mikono yetu wakati wa kujenga, ipo damu ya Yesu inalipa fidia. Mikono yetu inahuishwa tena, inahuishwa tena, inahuishwa tena, inatenda tena kazi kwa spidi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haitapigwa tena, haitazofika tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyumba zetu ambazo Bwana tumezijenga kwa miaka mingi, hata watu wamefanya kuwa ni magofu, na katikati yake Bwana umefanyika uharibifu, dhambi zimetendeka.
Fire in our bones, fire in our bones, fire in our bones, fire in our bones. Moto kwenye mifupa yetu, moto kwenye mifupa yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndiyo makusudi yao waliokuwa wameandaa. Sasa ni mwisho, maana ipo damu ya Yesu iliyohuisha mikono yetu.
Masakarabakuria, Marabakuria basaka, Marabakuria basaka, Marabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Rima mama masakarabakuria, Mandarabakuria babasaka, Rima mama masakarabakuria, Rabasanda rabakuria, Mandarabakuria basanda rabakuria, Baba basakarabakuria, Mandarabakuria basaka, Rama mama masakarabakuria, Mandarama basaka, Rima mama masakarabakuria, Rima mama masakarabakuria, Mama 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 masakarabakuria, Rima mama mama masakarabakuria, Mandara mama mama basakarabakuria, Rima mama mama masakarabakuria, Mandara mama masakarabakuria, Rama saka raba saka, Raba saka raba saka, Raba saka raba saka, Manda raba saka raba kuria, Manda raba kuria mandara basaka, Rimanda raba kuria masaka, Mande ribo taraba kuria basaka, Manda raba shaka, Rima saka raba kuria.
Hizo nyumba zitamalizika, hizo nyumba zitamalizika. Hawalipotufunga kwenye mipango ya kwamba tunazunguka kwenye huo mlima wa mipango, kila mwaka tunatamani kujenga hata kwenye mikoa yetu, lakini hatujengi. Kila tukitamani kujenga hatujengi. Wamepiga mikono yetu, wamepiga misingi yetu. Kwa damu ya Yesu yenye kulipa fidia, inapita kwenye mikono, inapita kwenye fikra, inapita kwenye akili, inapita kwenye nguvu ya maamuzi, inapita kwenye hiyo misingi. Sasa mijengo yetu, nyumba zetu zitasimama. Hizi siku ambazo Bwana ametupa kusema naye ni siku za shuhuda, ni siku zitakazoleta shuhuda baada ya kumalizika. Walioshindwa kujenga kwa miaka mingi, waliozunguka kwenye hilo eneo, waliokosa pesa kwa sababu ya kupigwa mikono yao, walioshindwa kufanya maamuzi, waliotenganishwa, familia haina mapatano, familia hazina umoja, wanapatana jambo lakini haliwi.
Fire in our bones, fire in our bones, moto kwenye mifupa yetu, kila mmoja aliyoko hapa, moto kwenye nafsi zetu, moto kwenye roho zetu.
Ipo damu ya Yesu, na neno la Bwana sema tutakusudia jambo nalo litakuwa. Kila makusudi ya kifamilia, kila makusudi na mipango yetu ya kifamilia tulioiweka, inawezekana katikati yetu wapo wazaliwa wa kwanza, inawezekana katikati yetu wapo watu ni malango kwenye familia zetu.
Makarabashaka, Mandarabakuria, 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 Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Ribo sakarabakuria, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Rimandara basaka, Mandarabakuria basaka, Rima mama masakarabakuria, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka ramakuria, Rabasaka rabakuria basaka, Mandarabakuria basaka rabakuria, Rimandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka rabakuria, Rababasaka rabakuria basaka, Mandarabakuria basaka rabakuria, Rimandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka rabakuria, Arabasaka rabakuria, Mandarabakuria basaka rabakuria, Mandarabakuria basaka rabakuria, Mandarabakuria basaka rabakuria, Mandarabakuria basaka rabakuria, Basaka rabasaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka,
Bwana, tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi, mipango aliyopanga, mipango tuliyopanga, ratiba tulizoweka, Bwana, zitathibitika, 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 maana tumehuishwa tena. Bwana ametuhuisha tena, ametupa hizi siku za maombi, ametuhuisha tena roho ya mafarakano iliyoachiliwa kwenye ukoo, iliyoachiliwa kwenye familia. Tusiwe na mapatano, tusiwe na maelewano. Hiyo roho tunaiondoa, tunaifuta kwa damu ya Yesu. Kila ndugu aliyejitenga na ndugu tunamrejesha kwenye mapatano, tunamrejesha kwenye kusudi moja, hakuna matengano. Maana Bwana ametuambia waziwazi, inapendeza kama nini tukae pamoja kama ndugu, tena tuwe na umoja. Shetani ameona, amepiga umoja kwenye familia zetu, amepiga umoja Kwenye koo zetu.
Mandarabakuria basata.
Achilia damu ya Yesu ikafanye tena mapatano.
Rimakuria basata. Mandarabakuria. Kwa jina la Yesu.
Wale ndugu waliokimbia ukoo, wale ndugu waliojitenga, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, warejeshe tena, warejeshe tena, wakae, mkae pamoja, mfurahi pamoja, mfanye mipango pamoja, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya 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 Yesu. Sema kwa damu ya Yesu.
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 Kama una flow yako ya maombi endelea nao, lakini kama unaweza kunifuatisha nifuatishe. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninafanya vita.
Ninafanya vita.
Ninafanya vita.
Ninafanya vita Na kila mashambulizi.
Na kila mashambulizi. Na kila mashambulizi.
Na kila mashambulizi Ya nguvu za giza.
Ya nguvu za giza. Ya nguvu za giza.
Ya nguvu za giza.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Sema kwa damu ya Yesu.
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 Ninalipa fidia.
Ninalipa fidia.
Ninalipa fidia.
Ninalipa fidia.
Kila sadaka.
Kila sadaka Ya maneno.
Ya maneno. Ya damu.
Ya damu.
Ambayo nimetamkiwa.
Ambayo nimetamkiwa.
Na ndugu zangu.
Na ndugu zangu.
Na jamaa zangu.
Na jamaa zangu.
Kila damu.
Kila damu Iliyomwagika.
Iliyomwagika. Kutoka mwilini mwangu.
Kutoka mwilini mwangu.
Ikachukuliwa.
Ikachukuliwa.
Na nguvu za giza.
Na nguvu za giza.
Na inatumika.
Na inatumika.
Kwenye madhabahu.
Kwenye madhabahu.
Ya giza.
Ya giza.
Kinyume changu.
Kinyume changu.
Sema hiyo damu.
Hiyo damu.
Hiyo damu.
Hiyo damu.
Ninaikomboa.
Ninaikomboa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema nanyunyiza.
Nanyunyiza.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwenye kila agano.
Kwenye kila agano.
Lililo kinyume.
Lililo kinyume.
Na agano la Mungu.
Na agano la Mungu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninajitenga.
Ninajitenga.
Na kila madhabahu.
Na kila madhabahu.
Za kuzimu.
Za kuzimu.
Kila madhabahu.
Kila madhabahu.
Za giza.
Za giza.
Sema nanyunyiza.
Nanyunyiza.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwenye hizo madhabahu.
Kwenye hizo madhabahu.
Ninaiondoa.
Ninaondoa.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Kwenye kila patano.
Kwenye kila patano.
La giza.
La giza.
Na kujua.
Na kujua.
Au nisilolijua.
Au nisilolijua.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Ninaiondoa.
Ninaiondoa.
Kwenye hilo eneo.
Kwenye hilo eneo.
La giza.
La giza.
Katika jina la Yesu.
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 Sema enyi wenye mamlaka.
Enyi wenye mamlaka.
Enyi wenye mamlaka.
Enyi wenye mamlaka.
Mliokaa.
Mliokaa.
Kilinda. Kilinda.
Kilinda.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Hapo mahala.
Hapo mahala.
Pa giza.
Pa giza.
Sema naachia.
Naachia.
Damu ya Yesu.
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 Sema natuma.
Ninatuma.
Moto.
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 Kwenye hizo madhabahu.
Kwenye hizo madhabahu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema achia.
Achia.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Achia.
Achia.
Roho yangu.
Roho yangu.
Achia.
Achia.
Mwili wangu.
Mwili wangu.
Kwa damu ya Yesu.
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 Sema ninavunja.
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 Kila laana.
Kila laana.
Kila mapatano.
Kila mapatano.
Yasiyo ya kimungu.
Yasiyo ya kimungu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Sema nayasambaratisha.
Na nasambaratisha.
Nayasambaratisha.
Nasambaratisha.
Kwa damu ya Yesu.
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 Sema kazi.
Kazi.
Za wakuu wa giza.
Za wakuu wa giza.
Wachawi.
Wachawi.
Majini.
Majini.
Mapepo.
Mapepo.
Kwa majina yenu.
Kwa majina yenu.
Ninajitenga na nyie.
Ninajitenga na nyie.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Sema naachia damu ya Yesu.
Naachia damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwenye kila eneo.
Kwenye kila eneo.
La mwili wangu.
La mwili wangu.
Mlikokaa.
Nilikokaa.
Na kufanya shimo.
Na kufanya shimo.
Sema kwenye kila shimo.
Kwenye kila shimo.
Mliojificha.
Mliojificha.
Kwenye mwili wangu.
Kwenye mwili wangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu.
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 Sema magonjwa.
Magonjwa.
Udhaifu.
Udhaifu.
Mlioweka.
Mlioweka.
Kwenye mwili wangu.
Kwenye mwili wangu.
Ninaulaani.
Ninaulaani.
Ninaukataa.
Ninaukataa.
Ninauondoa.
Ninauondoa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema nuksi.
Nuksi.
Mikosi.
Mikosi.
Balaa.
Balaa.
Kufunga riziki.
Kufunga riziki.
Mlikokuweka.
Mlikokuweka.
Kwenye ardhi yangu.
Kwenye ardhi yangu.
Kwenye nyumba yangu.
Kwenye nyumba yangu.
Kwenye kiwanja changu.
Kwenye kiwanja changu.
Kwenye shamba langu.
Kwenye shamba langu.
Kwenye ofisi yangu.
Kwenye ofisi yangu.
Kwenye biashara yangu.
Kwenye biashara yangu.
Hiyo nuksi.
Hiyo nuksi.
Hiyo mikosi.
Hiyo mikosi.
Hayo mabalaa.
Hayo mabalaa.
Mliyoyanuia.
Mliyoyanuia.
Kwenye hiyo ardhi.
Kwenye hiyo ardhi.
Kwenye hizo anga.
Kwenye hizo anga.
Sema nayanyunyizia.
Nayanyunyizia.
Damu ya Yesu.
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 Sema kila mikataba.
Kila mikataba.
Kupitia ndoto.
Kupitia ndoto.
Kupitia ndoto.
Kupitia ndoto.
Ninaivunja.
Ninaivunja.
Hiyo mikataba.
Hiyo mikataba.
Ya ndotoni.
Ya ndotoni.
Kwa damu ya Yesu.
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 Kwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema najikomboa, najikomboa toka kila madhara, toka kila ubaya wa ndoto, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Najikomboa, najikomboa kila madhara, kwenye kila ubaya wa ndoto, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema mwili wangu, fikra zangu, nafsi yangu, ninainyunyizia damu ya Yesu, nainyunyizia damu ya Yesu, kuitakasa na kuilinda.
Mwili wangu, fikra zangu, nafsi yangu, nainyunyizia damu ya Yesu, nainyunyizia damu ya Yesu, kuitakasa na kuilinda katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Sema katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, sitakuwa na ugonjwa, sitakuwa na mikosi, sitakuwa na madhara yoyote kwenye mwili wangu.
Sitakuwa na ugonjwa, sitakuwa na mikosi, sitakuwa na madhara yoyote kwenye mwili wangu, ili mimi na familia yangu na ndugu zangu na kanisa langu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Mimi na familia yangu na ndugu zangu na kanisa langu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachia damu ya Yesu, endelea kuachia damu ya Yesu, endelea kuachia damu ya Yesu, endelea kuachia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Naendelea kuachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye mwili wangu, kwenye eneo la kwangu, kwenye maisha yangu, naachilia damu ya Yesu.
Mandara makuria basaka, mandara makuria basaka, mandara makuria basaka, mandara basaka, ramakuria basaka, mandara makuria basaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kila udhaifu, kila udhaifu wa mwili, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninauzuia, ninaufunga kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, tunazuia kila udhaifu wa mwili, tunausambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila madhara, kila mikosi, kila nuksi ninazifuta, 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 za kunenewa, za kujinenea, za kugusa, za kuona, za kushiriki, kwa damu ya Yesu ninaiachilia hizo nuksi, ninazifuta, ninakung'uta mikosi yote na udhaifu kwenye miili, tunakung'uta, tunakung'uta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Udhaifu kwenye miili yetu kwa damu ya Yesu, kwa majina yake. Udhaifu kwenye vichwa, maumivu ya vichwa ya mara kwa mara, maumivu ya tumbo ya mara kwa mara, maumivu ya kifua kwa mara kwa mara, maumivu ya kiuno kwa mara kwa mara, uti wa mgongo kwa mara kwa mara, kwa damu ya Yesu tunaachilia damu ya Yesu yenye moto ya ukombozi ikatuondoe kwenye hayo madhaifu, kwenye hayo madhaifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ikatuondoe kwenye hayo madhaifu ya magonjwa yanayojirudia rudia, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, ninayaondoa kwa damu ya Yesu, ninayaondoa kwa damu ya Yesu, ninayaondoa kwa damu ya Yesu.
Kila udhaifu wa mwili tunausambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Andaramakuri, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Magonjwa ya kurithi kwenye koo zetu tunayatangazia, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu inayokomboa, inayoponya, inayohuisha. Damu ya Yesu tunaiachilia kwenye hivyo vyanzo vya magonjwa ya kiukoo, roho zinazotufuatilia mlango hadi mlango, na sisi tunaachilia damu ya Yesu kwenye mlango hadi mlango, kwenye mlango hadi mlango. Hayo magonjwa, magonjwa ya moyo, toweka, achia. Kansa, toweka, achia. Kisukari, toweka, achia. Presha, toweka, achia. Kifua kikuu, toweka, achia. Kila magonjwa, mna majina, mna masikio, mnasikia, mnaelewa, mmepewa majina mkathibitika kwa hayo majina, kwa damu ya Yesu. Na sisi leo tunawatajia jina kuu lipitalo majina yote, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Toweka kwetu, achia mili yetu, achia nafsi zetu, udhaifu wowote kwenye roho zetu, kwenye nafsi zetu, kwenye mili yetu, toweka, achia, toweka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toweka, achia kila udhaifu, kila udhaifu tunakuamuru kwenye kanisa, magonjwa yaliyoingia kwa mlango wa kiibada, kwa damu ya Yesu tunaachilia damu ya Yesu kwenye huo mlango uliozalisha hayo maumivu, kwa damu ya Yesu toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia kila mahali tulipoparuhusu sisi wenyewe. Bwana Yesu, sai mfalme, kwa kupenda kwetu tunatamka kila mlango tulioufungua wa mashambulizi ya magonjwa.